Ndugu mtazamaji wa makala hii ya Meza ya Siasa, Maoni ya Mtu, leo katika studio zangu nimemwalika Mheshimiwa Juma Saidi Kinyogoli au almaarufu kama Shehe Kinyogoli. Huyu amechukua kinyang'anyiro cha kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Mbagala. Tumemwita hapa kuja kujua adhma yake na first priority yake, kama tu wananchi wa jimbo la Mbagala watampa ridhaa ya kwenda kuwasemea na kuwashughulikia. Karibu mheshimiwa katika studio zetu.
Asante sana, asante sana, nashukuru.
Ndiyo, karibu. Ndiyo.
Nimekaribia, nimefika salama.
Na uko poa lakini?
Niko vizuri kabisa. Nimekuja kuwaletea tu baraka za Mbagala.
Okay.
Asante.
Vipi mchaka mchaka wa kampeni hauja kupunguza mwili?
Kilo kidogo lazima zipungue. Wakati tunaanza hizi harakati na sasa ni tofauti.
Ndiyo.
Kilo kidogo lazima zipungue kwa sababu mambo magumu, mambo mazito sana.
Ndiyo.
Kuzungumza na wananchi kila kunapokucha, kwenye mikutano, kwenye mabarabara, kwenda kuangalia kero zile ili ukipata nafasi uje kuzitatua. Na wakati huo huo unatakiwa kuwaza utafanya nini kwa ajili ya wananchi wako. Uzito lazima utapungua.
Okay. Naam, natambua kabisa una hofu kubwa ya Mwenyezi Mungu na umetoa sana huduma katika jamii kwenye nafasi hiyo ya kiimani, lakini sasa kitu gani kimekuchagiza ukaona pia na kila sababu ya kwenda bungeni nikalisimamie jimbo, hasa ukiondoa watu wa tabaka tu fulani?
Hiyo hofu ya Mwenyezi Mungu ambayo ipo katika moyo wangu ndio inanisukuma sana kupenda matendo ya uadilifu. Kwa hivyo kukosekana kwa uadilifu kwa wawakilishi waliopata nafasi mara kadhaa kuiwakilisha Mbagala, hilo tendo limenisukuma. Naona baada ya kujipima kwamba uwezo ninao, nimekamilika sifa za kuwa mwakilishi wa watu wa Mbagala, basi nikaona acha nijitose niingie katika kuibeba dhamana hii kwa ajili ya watu wa Mbagala, kwa sababu Mbagala ni kama eneo ambalo limetelekezwa katika mambo mengi. Sasa mimi ni mzaliwa pale, naishi pale. Nikiangalia watu tunaowapa dhamana kuwa wawakilishi wetu kwa maana ya wabunge, majukumu yao yale wanashindwa kuyatekeleza. Na kile ambacho wanatakiwa kufanya ni kitu ambacho naona mimi naweza kukifanya, tena naweza kukifanya kwa usahihi sana.
Okay.
Nikaamua kutafuta ridhaa ya watu wa Mbagala, ambayo sasa hivi tunavyozungumza, katika mazungumzo, katika tathmini, wao ridhaa yao washanipa. Tunasubiri utekelezaji Oktoba 29, twende tukapate uwakilishi ambao utaacha historia Mbagala.
Okay. Chama cha CUF ama CUF ni chama nguli, chama cha upinzani, ni chama kikubwa na kimefanya makubwa sana katika siasa ya nchi hii. Tunajua hilo na tunaliheshimu hilo, lakini pia inaonekana kama sasa imepunguza kasi, kwa maana Mheshimiwa Ibrahimu Haruna Lipumba alivyorudi nyuma kidogo na chama kama kimepepesuka hivi. Hii ikoje? Nini tatizo?
Ni kweli kabisa, chama cha CUF kina historia ya pekee yake katika vyama vya siasa kwenye nchi yetu. Kwanza ni chama ambacho kilianza na wanasiasa wenye busara nyingi sana, wana ueledi wa kutosha, watu ambao walikuwa wanatumia hikma katika kufanya mambo mengi. Kwenye eneo hilo, wewe kakangu Nasoro utakuwa shahidi kwamba hata matukio mengi yanayoendelea kudumisha amani tuliyokuwa nayo leo katika nchi yetu, basi CUF kwa namna moja ama nyingine ina mchango eneo fulani. Bila CUF kutumia busara za kutosha, pengine hali ingekuwa mbaya. Mfano mzuri Zanzibar, tumefanikisha Zanzibar kupata serikali ya umoja wa kitaifa, lakini kwa sababu ya busara za chama cha CUF wakati wa matokeo yale, hasa ile 2010, 2015 na vitu mfano wa hivyo. Lakini sasa hivi inaonekana kwenye swali lako kama CUF imerudi nyuma. Ni kweli, kutokana na aina ya mifumo ya siasa zetu katika nchi yetu. Siasa zina nafasi kubwa katika demokrasia, lakini kwenye nchi yetu wakati fulani panatakiwa ili chama kionekane kinafanya siasa kichanganye na harakati. Sasa kuna muda fulani chama cha CUF kilikuwa kimekaa pembeni na harakati, vikaja vyama vingine vikachanganya siasa na zile harakati. Sasa wananchi wanavutiwa sana na matukio ya namna hiyo, kwa vyenyewe vikaonekana ni vyama mbadala badala ya CUF. Kwa hiyo ikatupiga pande kidogo kama kikumbo kidogo kwa pembeni, lakini baadaye watu wanaanza kugundua sasa kwamba kumbe demokrasia inahitaji siasa na siasa inatenganishwa na vitu kama harakati na vitu vingine. Unaweza ukafanya harakati, wapo wanaharakati katika jamii, lakini unahitajika pia kufanya siasa. Sasa kwa ile misingi yetu ya kubakia katika siasa, tukihubiri siasa safi, haki sawa kwa wote, tukiibua matukio ambayo yanapaswa kuelekewa. Unajua CUF ndio wameibua mijadala ya katiba mpya, tume huru, serikali za umoja wa kitaifa, serikali tatu na vitu mfano wa hivyo. CUF ndo wajenzi wa hizo ajenda tangu wakati huo kupitia Profesa Lipumba, Maalim Seif namna hiyo. Sasa watu wameanza kuelewa sasa hivi, kumbe sisi tumechanganya. Tunahitaji wanasiasa ambao watahubiri siasa, watatutengenezea amani katika nchi yetu. Badala yake tulidondokea katika harakati. Wamerejea kwenye kuisapoti CUF yao. Ukiangalia Mbagala sasa hivi ni hatari. Sisi ndo kama chama tawala Mbagala. CCM kule ni kama wapinzani katika kila eneo, katika kila idara, mpaka waliacha kufanya mikutano. Mgombea wa ubunge wa CCM alifanya mikutano miwili tangu kampeni zinazinduliwa ya kwake binafsi. Baada ya hapo hakuwa na haja ya kufanya tena kwa sababu hana hata watu wa kumsikiliza. Lakini ukija katika mikutano ya CUF, wewe ni mwanahabari unafuatilia, unaona mtiti ambao tunakwenda nao, unaona Saidi Kinyogoli ni nani? Na ni kijana wao tu. Ni shekhe alikuwa akihubiri dini, akiandaa makongamano ya amani ya kijamii, akifanya fanya harambee kule nyumba za wazee, sijui vituo vya yatima. Wamenijua kwa sura hiyo, lakini sasa wamenipokea kama mwakilishi wanayemtaka, zile busara zake, hikma zake, jitihada zake, kujitoa kwake kwa ajili ya jamii. Wanataka sasa nikalitumikie jimbo zima la Mbagala. Kwa hivyo ni kweli CUF imerejea na Mbagala tunaweza tukasema ndio chanzo, na tunataka tukitumie kama chanzo cha nchi nzima watu kujua CUF tupo ngangari, tupo hai na bado tunahitaji kuifanyia marekebisho nchi hii na ikiwezekana mabadiliko makubwa kitaifa.
Na hii ni bado tunazungumzia siasa, na wakati tunakwenda nao ni wakati mujarabu kabisa, ndio mahara pake kwenye siasa, maana tarehe 29 watu wanakwenda kuanikiza kuchagua chaguo lake ama mtu mwenye imani naye huko. Na hapa leo bado niko na mheshimiwa mgombea wa ubunge jimbo la Mbagala, Mheshimiwa Shehe Kinyogoli ama Saidi Juma Kinyogoli, niko naye hapa tunazungumza. Saidi, hivi vyama vingine vimelipuka vikaja vikaleta sasa harakati mpaka kuanza kutoa lugha za uchochezi ya uvunjishaji wa amani. Nyinyi mkiwa kama chama pinzani, mnalitazama vipi eneo hili ama mnalikemea vipi tamko hili?
Hili swali zuri sana limekuja kwangu kama mwanasiasa, na nikiwa mwanasiasa niko huru kuzungumza fikra ambazo kwangu naamini ni chanya na zitakwenda kuisaidia jamii yetu. Nchi yetu jinsi ilivyo, hatujafikia ule wakati wa kukata tamaa kwamba hii nchi tutashindwa kuifanya iendelee kwa kutumia siasa iliyokuwa safi. Hatujafikia eneo hilo. Lakini pia binadamu mwenye akili timamu huwa anakosoa, analalamika, lakini pia anashukuru. Hivi vitu vinatakiwa vipatikane kwa mwanadamu mwenye akili timamu. Ndio maana watu wa Mbagala mimi nawaambia nipelekeni Dodoma, lakini mimi sitokuwa mbunge Kilaza. Yaani nikienda Dodoma kazi yangu iwe ndio, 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 hata kitu ambacho hakipendezi. Lakini pia sio kwa sababu natoka kwenye chama cha upinzani niwe mbunge ambaye nimekwenda pale kwa ajili ya kupinga kila kitu. Eti kwa sababu tunatoka kwenye chama cha upinzani, ili neno upinzani liniathiri mpaka kila kitu bungeni niwe napinga. Nawaambia nitakosoa panapotakiwa kukosolewa, nitashauri panapotakiwa kushauriwa, na nitapongeza muda nikigundua ili jambo zuri limefanyika, haijalishi amelifanya nani, muda kuwa ni zuri kwa taifa nitalipongeza. Kwa hivyo unaona CCM wameiongoza nchi miaka takriban 64 sasa hivi, maana tangu uhuru ni wao, kabla hawajaitwa CCM mpaka wanaitwa CCM. Hata Nyerere amefariki mwaka 1999, akija leo ye mwenyewe atastaajabu, kwa sababu naamini kuna vitu vipo Dar es Salaam Nyerere hajawaza kwamba kuna siku hii nchi itakuwa vile ilivyo.
Naam, naam.
Wamefanya kina nani? Wamefanya CCM. Lakini kwa hali ya Tanzania, uchumi wake, madini yaliyopo hapa, gesi, zile rasilimali, sisi tunasema itoshi. Yaani wamejitahidi kufanya wanapoweza, lakini walitakiwa wafanye zaidi kwa namna dunia ilivyo. Sasa hatuwezi kuwapopoa moja kwa moja, kwa sababu hata hizi jitihada zao mpaka kuweka si nini, leo tunaishi kwa amani, wana mchango wao. Kwa hiyo tutawapongeza kwenye eneo hilo, lakini tunawaambia kwa jinsi sisi tunapotaka kuelekea, nyinyi mmeshindwa. Kwa Sababu hayo mlioyafanya ni mazuri kwa eneo lenu. Mbona sisi tuna fikra chanya, tunaweza kuyafanya zaidi ya hayo, ndio maana tunataka mtupishe. Kwa hivyo kuleta haya masuala ya uchochezi nini, kama nchi haijafanywa kitu chochote, hilo jambo sio sawa sawa. Kwa hivyo wengine tunawaambia tunazo namna. Unaona 2015. 2015 ni mwaka ambao unatupa mafunzo sisi wanasiasa. Leo ukisema CCM wezi, wanaiba na nini, mimi nawaambia kule Mbagala watawaibia watu wote, lakini kwa namna Mbagala mnavyokwenda na mimi hakuna mtu ataiba. Unajua mtu anaibaje? Wewe una godown lako hapa lina mizigo, ili mtu abebe ile mizigo aje na semi trailer labda 3 4. Mwizi anakuja na kibajaji, atakuibia? Atachukua kile kijieneo anachoweza kubeba, ataondoka, wewe bado tayari. Mimi nawaambia watu wa Mbagala, nyinyi jazeni, jazeni zile kura. Huyu mtu wao huyu hata 20% asipate. Wataweka vitu vyao, mwisho tumefika mezani pale. Mimi hata kwa kura 2500 nikimzidi nitatangazwa. Sasa ndio kilichotokea 2015. Kwa nini tulipata wabunge wengi sana wapinzani? Wengi sana. Kiasi haijawahi kutokea katika historia. Kwa sababu ule mwaka ule mtikisiko Lowassa alivyoingia katika upinzani, ukawa ule wapinzani wote kuungana kwa pamoja, sisi tulishawazidi nguvu CCM. Na tukachukua majimbo mengi, kweli ikawa tishio. Tulitakiwa tuendeleze tu kutoka pale. Lakini nini kilichoendelea? CCM wakapata namna ya kuingia kati yetu, wakatugawanya kila mtu, tukawa wenyewe sasa tunaanza kumezana, mapambano ya wapinzani kwa wapinzani yakawa makubwa, tukapoteza nguvu ambayo tuliitengeneza. Kwa hivyo CCM wanaondoka madarakani, lakini wananchi na wapinzani tuwe tayari. Wanaweza wakaondoka vizuri tukiulaini, bila kufanya fujo, bila kupigana, kwa sababu sanduku la kura linakwenda kufanya maamuzi. Tumeona matukio Zanzibar pale, sisi tumeona maanake yale yaliyokuwa yakitokea Zanzibar mpaka tunagomea sisi chama cha wananchi CUF uchaguzi wa marejeo. Lao ingalikuwa pamepatikana muendelezo mzuri katika sura ya namna ile, chama cha wananchi CUF ingekuwa kipo Ikulu sasa hivi Zanzibar, sio kwa maana ya makamu wa rais, kwa maana ya rais tungekuwa tumepata. Lakini nini kilitokea? Wakati tushafika pazuri, tumewafika watu kwenye ukingo, yanaingia mambo baina yetu, tunakuja kugombana, Lipumba na Sefu, ishikana kila mtu, wakagawana chama, Sefu na timu yake ACT, nguvu ikawa imemalizikia pale. Kwa hivyo kwa sura ya namna hiyo, CCM wanayo namna ya kuondolewa kwa kutumia hii taratibu za kidemokrasia, lakini watu mshikane mwanzo mpaka mwisho. Tukiwapa nafasi wakati tunaelekea pazuri, wakija wakitugawanya, kwa sababu ndio mipango yao, wanataka kuendelea kutawala, divide and rule, watugawanya ili waendelee kutawala. Kwa hivyo mimi siafiki uchochezi, fujo, ghasia, siafiki, kwa sababu na eneo fulani ambalo nawapa pongezi CCM kwa walipoitoa nchi na kuifikisha, lakini siridhiki kwamba walichokifanya kinatosheleza. Sasa tunahitaji watu wengine ambao wana fikra chanya, wana maono zaidi kuhusiana na nchi yetu, wapate nafasi. Lakini vipi tunawaondoa CCM na chama mbadala kinachukua nafasi? Ni kwa njia ya demokrasia,
Okay, ambayo ya mazungumzo ya kunadi sera kwa wananchi iliyokuwa nzuri, waelewe, wachukue pale.
kwa sababu wananchi wakikuelewa wanakupeleka wanapotaka, na mfano ni Mbagala utauona.
Okay. Naam, huyo ni Sheikh Kinyogoli, bado tuko tukizungumza naye, akizungumza mengi. Na mwanadamu wa kweli mwenye hofu ya Mungu hawezi moja kwa moja akakosoa tu. Mnyonge mnyongeni, lakini ikifika mahara haki yake mpeni. Ndicho alichokionyesha Sheikh Kinyogoli. Na sisi uhandishi na sisi media tunataka wanasiasa wa namna hii, wanasiasa ambao wanajua athari ya uchochezi, wanasiasa ambao wanajua mustakabali wa kustawi taifa, kwa sababu bila ya wa upinzani haiwezi ikapatikana chagizo kwenda kwenye chama tawala. Lakini chagizo linakujaje? Mimi naamini maendeleo yaliyopatikana sasa hivi baada ya kelele za wanasiasa wa upinzani zimechochea kupata maendeleo haya, lakini sio vurugu. Naam shehe, unamchukuliaje kiongozi wa upinzani wa namna hii anayesema na kwenda kuchukua vijana 29 tunaingia mtaani? Wewe ikiwa kama mwana maono na mwana maendeleo na mwana siasa uliyekuwa wa ustaarabu, mwana siasa wa namna hii unamweka katika fungu lipi?
Abadilishe profaili yake, ajiondoe katika siasa. Siasa hazitaki mambo hayo, siasa zina utaratibu wake. Yaani kiongozi wa namna hiyo abadilishe, asitengeneze taswira hiyo ndani ya siasa, kwa sababu atakuja anatengeneza kitu ambacho baadaye hakitokuja kueleweka. Wanaharakati wapo, anaweza akawa mwanaharakati huru akafanya vitu vyake, atachukuliwa kama mwanaharakati, lakini siasa zinahitaji kwanza, msingi mkubwa wa kupigania siasa, watu wakae waishi maisha mazuri. Siasa inatakiwa itupe maisha mazuri. Siasa inatakiwa itupe maisha mazuri. Hatuwezi kufanya siasa Eti tunakimbizana mabarabarani, mabunduki hapa, tumebeba mtu. Mfano kama leo uende Palestine, Gaza kule, unafanya siasa, unafanya siasa gani? Kule hauwezi kuingia kanisani kusali wala msikitini kusali kwa amani, itakuwa ni fujo tu. Sasa sisi hatutaki nchi yetu ifike katika eneo au katika sura ya namna hiyo. Kwa hivyo kiongozi wa siasa awaandae watu wake vizuri kwa ule mlengo aliokuwa nao, awaandae kwa ajili ya kuja kumchagua katika sanduku la kura wakati wa chaguzi ukifika, awaandae. Akiwaandaa hivyo, sisi tunayo mifano hapa. Uchaguzi ule uliopita sisi hatukuweka mgombea urais 2015. Na mgombea urais katika Ukawa alikuwa ni wa Chadema peke yake. Kura zile zilikuwa nyingi sana. Umeshaelewa vizuri? Ruzuku ya Chadema ilikuwa mamia ya mamilioni. Si umeshaelewa vizuri? Walitengeneza sana chama chao. Na ndo hapo ikawa tofauti na vyama vingine vyote, kwa sababu mgombea alikuwa wa kwao tu. Sisi zile ruzuku zinazoletwa na wagombea urais tukawa tumezikosa, na hakukuwa na makubaliano yoyote kwamba sisi tunaunga huku baadaye kuna hivi, tukashindwa kuendesha vyama. Ni moja katika mambo ambayo yalituporomosha chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo unaweza kuona kitu cha namna hiyo. Walifika wapinzani kama hao na wengine eneo zuri la kuhakikisha wanaifanya siasa kwa ukubwa sana. Lakini tunapoacha hivi tunakuja katika mlengo mwingine, hii ni shida. Kwa kiongozi wa namna hiyo unayemzungumza, mimi namshauri kama itakuwa kuna ugumu kidogo yeye kuendelea na siasa ambayo inapendeza katika jamii, tafadhali akakaa pembeni, ili wale wanaotaka kuitengeneza siasa na kuipambania siasa ilete maisha mazuri kwa wananchi waendelee na siasa.
Mnapata kanzia gani kutoka kwa chama kingine ambacho kinaonesha kina mlango mzuri wa kupitia? Nyinyi ambao chama cha upinzani, chama nguli kabisa, mkiwa mmebariki uchaguzi tarehe 29 Oktoba uwepo, mnapata changamoto gani kutoka kwa hao wanaojiita mabeberu wa siasa, ikiwa si mabeberu
Hapa unawakusudia wapinzani wenzetu.
wapinzani wenzenu?
Sasa kwa sura jinsi ilivyo na kile ambacho sisi CUF tunaenda nacho kwenye uchaguzi, sisi tunawafesi zaidi katika mapambano yenye nguvu Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wao ndio wamekuwa wapinzani kwetu kama ambavyo sisi ni wapinzani kwao, na ndio tunaotaka kuwaweka pembeni. Hawa wengine, mfano vyama ambavyo havijashiriki katika uchaguzi, tunapata ukakasi kuvizungumzia kwa sababu wao wanatupa sisi nafasi ya kuionya CCM. Namaanisha nini? Kama kuna fujo CCM huwa wanazifanya katika uchaguzi, ghushi zile, basi tunawaambia wenzetu wengine wamekataa kuingia katika uchaguzi, na sisi tunawaambia wao ni salamu kwao. Kuingia kwetu kwenye uchaguzi ni kama tumewavisha nguo kwa kile ambacho kinalalamikiwa. Nasema tumewavisha nguo kwa sababu gani? Waoneshe sasa wapo tayari kwa demokrasia. Yale yanayolalamikiwa yasije yakajirejea katika uchaguzi tunaokwenda nao kesho kutwa, kwa sababu tumeamua kuingia katika uchaguzi, bado tuna imani nchi yetu tunaweza tukaiendesha katika sura nzuri, sio kwa migomo, sio kwa fujo. Kwa hivyo wale wengine ni chama huru, wana maamuzi yao walioyafanya, tunawaacha kwa maamuzi yao. Lakini kwa hawa ambao tuko nao kwenye mchakato CCM ndio tunadili nao, tunawaambia kwamba waangalie, ikiwa hawa wamoja tu au wawili watatu wamekataa, hali iko namna hiyo. Hivi upinzani wote katika nchi ya Tanzania ukiamua kugoma, hali inakuwaje? Maana hali haitokuwa nzuri kwao. Sasa kama kuna vitu vyovyote huwa wanafanya vya tofauti katika chaguzi, tunawaambia ili liwe funzo, waache wananchi wakachague kwa uhuru, atakayeshinda atangazwe. Sisi kama CUF tumetangaza, tutajitahidi kadri tunavyoweza kulinda kura zetu, lakini tupo tayari. Tukiona hapa tumeshindwa, sisi tutasaini, lakini tukishinda tunatakiwa tutangazwe, kwa sababu tusipotangazwa maanake sasa wote hata sisi tutajiona au hawa jamaa wako sahihi kwa haya mambo, kwa sababu kama ni demokrasia ipewe nafasi. Kwa hivyo kwa sura ya namna hiyo, sisi hili jambo tunalichukulia kwa sura ya namna, tumeingia katika uchaguzi, tunataka uchaguzi uende vizuri kwa salama na amani. Hawa vyama vingine sisi hatushughuliki nao kwa sasa, ila rai zetu, nasaha zetu, mawaidha yetu ni kwa CCM. Sisi tunajua tume awamu hii imetuonyesha tofauti kubwa, hakuna mfano wake. Mtu unakwenda hujatimiza wadhamini, Kuna makosa kabla siku hazijaisha, wanakuambia lete tukague, wanakuambia nenda karejee, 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 rekebisha, mpaka hawataki mtu yeyote akosekane kwenye kinyang'anyiro. Wamefanya kitu cha kipekee sana. Mawakala tumekwenda kuwapisha, baadhi ya maeneo wamekuwa waelewa mwisho saa 10 jana, lakini tumeapishiwa mawakala wetu mpaka saa 1 usiku katika baadhi ya maeneo. Kwa nini? Kwa sababu mambo yamejazana pale, wamefanya hivyo. Sisi kule katika kata yetu kuna eneo moja tu la Mbagala Kuu ndo bado tuna mchakato tunaendelea nao mpaka sasa hivi, kwa sababu yeye aligoma kuendelea. Lakini kata zile nyingine zote 5 walipozidiwa na muda wakaenda kufanya. Mimi katika jimbo langu tuna wagombea 17 wa ubunge.
Wagombea 17.
17 wa ubunge katika jimbo la Mbagala. Japo mtaani wengine hawajai kuonekana, hawana posters, hawana karatasi, hawajulikani, lakini wapo kwenye ballot paper mle wapo 17. Unaona bana, na watu wa Mbagala nawaambia Kinyogoli yupo namba 8 pale, mbunge wao. Kwa hiyo wakikamata ile wasipate shida, namba 8 ndio yupo Kinyogoli pale mbunge wao. Tupo 17 shekhe. Kwa sababu 17 wote, wengine kama ingekuwa zile tume za nani hata hiyo nafasi wasingepata. Lakini tume ilikuwa inawarejesha, nenda kasahihishe hapa, kasahihishe hapa. Kwa kuna mwanga umeonekana awamu hii. Basi tunaomba tumalize hivyo vizuri.
Naam. Kwa hiyo unataka kuniambia ama unataka tukubaliane hapa kwamba Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan demokrasia ameiweza?
Huu ndio uchaguzi wake wa kwanza kuusimamia kama rais. Na alichokifanya mpaka sasa sisi kama wapinzani, sisi tunasema amefanya kitu cha tofauti. Unajua wagombea urais wa vyama vyote wamepewa magari ya kutembelea. Na wamepewa na mzigo kidogo kuweka mambo yao sawa. Sasa unaweza ukaona vitu ambavyo havijawahi kuonekana. Vitu ambavyo havijawahi kuonekana.
Kuonekana.
Yaani alimradi kama unakwama kwenye kampeni basi usafiri wapo na ya mafuta hiyo hapo. Pambana, kaombe kura.
Kaombe kula, naam.
Watu wakupigie, afu tukutane kwenye sanduku la kura. Huu sio uoga, mama amekuwa jasiri.
Mama ujasiri.
Amekuwa jasiri yeye.
Na yeye mwenyewe na kauli yake alisema usinichukulie, yani usinichukulie mimi mwanamke.
Sasa mambo mengine haya, wengine taratibu kukiukwa ni kawaida. Si mgombea wetu wa urais Zanzibar amepigwa chini, ametolewa kwa sababu taratibu zile mpaka dakika ya mwisho zilionekana haziko sawa. Huku nako kuna wagombea wengine wameshindwa kupata nafasi, tena wa huku wameondolewa kwa sababu taratibu kwenye vyama vyao, yaani ni makosa kwenye vyama vyao, na vyama vimekwenda vimeshtaki.
Naam, naam. Vyama vya ndani.
Sasa hao tume watafanyaje?
Hawana jinsi.
Unaona, sisi kule ndo mazingira hayo, yani kuchelewesha labda sijui ndo mambo vitu vya hivyo, lakini ameondolewa. Si hatuna mgombea urais Zanzibar, na wakati tulikuwa tunaamini kabisa kwa nguvu ya mgombea wetu Bwana Hamad kule kulikuwa kuna jambo zito linakwenda kutokea awamu hii, kwa sababu kafu imerudi.
Ndio. Naangalia sasa mgombea urais Zanzibar hakuna, lakini hatujui sisi, hakuna hata kashikashi ilotokezana kusema wanachama sijui wafanya hivi wafanya hivi. Mnahitaji sana pongezi hapa.
Tulipeleka kesi mahakamani, kesi ikajadiliwa, na sisi tukawa tunaifuatilia namna ilivyokwenda, ilivyopelekwa, inafika mahala muungwana sababu zako akawa anakosea, lakini kwenye kosa lake unaliona kosa lako. Sio, unaelewa hapo nikisema?
Nakuelewa, ina na.
Inawezekana wewe umenikosea, lakini kwenye kosa lako naliona kosa langu. Yaani mimi naweza nikawa sababu ya wewe kunikosea.
Ndio.
Ah, basi namaliza hili jambo, tunaomba Mungu tupate wakati mwingine tujipange zaidi pale tulipokosea tufute, kwa sababu amani ndio kitu cha kwanza katika nchi.
Na pointi. Amani ndio kitu cha kwanza katika nchi. Kauli mujarabu na jadidi kabisa inatoka kwa mheshimiwa mgombea wa ubunge jimbo la Mbagala, Mheshimiwa Shahehe Kinyogoli. Kama unavyosikia. Na mimi nafurahishwa kweli kweli katika mjadala huu kwa sababu namuona mtu anayekumbatia amani kila nukta yake inayokwenda kwa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa, sasa tunataka turudi uniambie kipaumbele chako cha kwanza pale tu wananchi wakazi wa jimbo la Mbagala wakikupa ridhaa, kipaumbele chako cha kwanza ni nini?
Huu ni mwezi wa pili sasa, nipo kwenye viwanja, kwenye media, barabarani, nyumba kwa nyumba kule Mbagala nawaeleza, lakini mambo niliyokamata mkononi kwangu ni mambo 7 ambayo haya ndo nimefanikiwa kuyaingiza katika vichwa vya watu wa Mbagala kwamba watakaponichagua haya mambo nitakwenda kudili nayo. Miongoni mwa hayo, jambo la mwanzo ni katika swala la elimu. Elimu, unajua palipitishwa katika nchi yetu kwamba elimu bure, lakini kuna michango holela mingi sana ambayo inafanywa mashuleni. Watu wanachangia mitihani mpaka ulinzi, usafi wa vyoo. Kule katika jimbo langu lile kuna shule inaitwa Mikwambe Sekondari. Ziko shule pacha hivi, Mikwambe Sekondari na Changanyikeni. Walimu ni wachache sana, wanafunzi ni wengi. Sasa kunahitajika walimu wengine wa ziada, wanapelekwa pale. Sasa wale walimu sio waajiriwa, ni kama wakukodi. Wazazi tunalazimika kuchanga 2,000 kila mwisho wa mwezi.
Kuwalipa wale walimu. Sasa tunapoambiwa elimu bure alafu kuna mambo ya namna hii, sio kitu kizuri. Kwa kuna mtu anatakiwa atoke Mbagala apaze sauti, iwe bungeni iwe kwa wahusika, kwamba haya mambo tunayotendewa Mbagala si sawa. Nani huyo? Maana yake ni mbunge. Kwa hivyo kwenye eneo hilo nimetengeneza maelezo ambayo watu wangu wa Mbagala wamenielewa sana. Katika kipaumbele kwenye eneo hilo tutakwenda kulifanyia kazi. Lakini pia katika afya, Mbagala ni kama maeneo mengine ya nchi yetu, labda pengine ni tofauti za kwa maeneo machache sana, madawa hakuna hospitalini. Sasa madawa kukosekana hospitali kwa maradhi ambayo watu wanakwenda pale kutibiwa ni kama janga la taifa. Lakini shida ambayo serikali ya CCM imefeli tena kwenye eneo lingine, wameshindwa mpaka leo hata kutengeneza mahusiano mazuri baina ya wauguzi, madaktari na wagonjwa. Yaani mgonjwa anaweza kwenda hospitali, anakaa mpaka dakika 45, hata jina hajaulizwa nani. Wale wauguzi ni visirani, tafarani, yani imekuwa shida. Lakini ukiwauliza wale wauguzi, mimi nishafanya mahojiano na watu na makundi yote yale, maslahi yao ni madogo sana. Sasa mimi nimechukua ahadi Mbagala, nitakapoapishwa kuwa mbunge, kwanza nitaandaa semina kwa ajili ya wauguzi na madaktari. Nataka niwakumbushe kitu, yani kuna neno fulani la kiimani liweke katika mioyo yao kwamba hawa wagonjwa hawa hawana kosa, hawaja kukoseeni, na huo upungufu wa maslahi yenu hausababishwi na wagonjwa, unasababishwa kule na serikali ya CCM. Sasa wakati mbunge wenu katika jimbo la Mbagala naendelea kuchakata na kufanya mapambano ili hayo maslahi yenu mnayoyataka Mbagala, wauguzi na madaktari yaje, hawa wagonjwa mnatakiwa nyinyi mzungumze nao kwa lugha njema, mwahudumie kwa upendo, yani kwa mahaba, kwa sababu hawana kosa. Na huko kuwahudumia kwenu kwa mahaba ndo mnaanza kutengeneza baraka. Sasa unajua wauguzi ni binadamu na madaktari ni binadamu. Na binadamu, wewe ni Muislamu, mimi ni Muislamu. Hata katika vitabu vya imani nyingine Mwenyezi Mungu anasema fadhakir inna fa'ati dhikra, kumbusha, hakika ukumbusho unafaa. Au binadamu nao wanahitaji kukumbushwa. Sasa mtu inafika mahala anakumbuka, kwa nini mimi namfanyia kisirani mgonjwa? Yaani kaka hapa mgonjwa anampiga na mguu, msogeze mgonjwa wako pembeni, tupo bize sisi. Kwa nini nafanya hivi? Mkimwekea semina huyu mtu mkamkumbusha, hospitali zetu Mbagala wagonjwa watahudumiwa kwa mahaba makubwa. Alafu hayo madawa tunaendelea kushughulikia. Lakini kuna kitu Mbagala ambacho hichi pengine labda ni pointi ya kwanza iliyonisukuma kugombea ubunge. Mimi naishi mtaa wa Mpakani, Zaki pale pale. Sasa mimi katika watu wanaoishi tauni Mbagala, mimi naishi tauni Mbagala. Na wenyewe watu wa Mbagala nakubali. Unajua Nasoro, nikwambia kitu, mimi Mbagala najulikana sana. Yaani najulikana ile mtaani sana. Na ndio maana unaona ile hali ya Mbagala iko vile. Wananijua sana. Unaona bana, hata kama ungekuwa kuna mgombea binafsi kule hakuna chama, mimi ningegombea hali ingekuwa vile vile unavyoiona. Mimi hela zangu za kampeni naletewa nyumbani. Na wapambe wanafanya biashara, nani anakuja bwana Kinyogoli, basi utatia mafuta sijui hivi hivi, unaona bana. Ile gari niliyotembea na watisha watu mimi nimepewa na raia tu Mbagala kule. Bwana fanyia kampeni kwa sababu ni mtoto wao. Sasa mimi nakaa pale mtaa wa Mpakani. Miaka miwili iliyopita waliletewa maelezo kwamba mama zetu wa vikundi katika vikoba, machinga wale bodaboda waende wakafungua akaunti kwenye mabenki, kuna mikopo wataletewa kutoka halmashauri. Mbunge na watu wake wakiwa washiriki katika kusimamia hilo. Sasa mama zetu wakachukua 50,000 50 zao, laki laki zao, wakaenda wakafungua zile akaunti. Mpaka anamaliza muda wake zile fedha hazijaingia katika zile akaunti. Sasa mama zetu wamelia sana. Ni afadhali tu wangeacha na zile 50 50 zao, wakaendelea kununua machungwa, wakapanga barabarani, wakafanya biashara zao. Kwa zile fedha zimepotea, mikopo haijaingia. Sasa hichi ni kilio kikubwa sana Mbagala, hakuna mfano wake. Na ukisikia wanakuambia Kinyogoli mwanetu, hii sera hii ya hii issue hii ndo ambayo pengine imewafanya waone mwanga mkubwa kupitia kwa mtoto wao. Sasa mimi nimechukua ahadi kule kupitia fedha za mfuko wa jimbo na wahisani mbalimbali. Nitakapoapishwa kuwa mbunge wa jimbo la Mbagala, nitafungua SACCOS ya jimbo ambayo itakuwa na branch 6 katika kata zetu zote 6. Alafu nimeandaa moja katika vituo, nilikwenda na mtaalamu wa masuala ya kibenki akifafanua. Leo sijapata nafasi tu ya kuwa naye na mawasiliano ya karibu, pengine ningefika naye. Anafafanua ile SACCOS tunaiundaje, itafanyaje, itamalizaje, yani utakuwa ni mikopo rahisi mno. Mimi nimeupa jina kopa kwa mbunge, lipa kwa jirani yako. Yani mtu atachukua, atakwenda, atafanya kwa namna tutakavyokuwa tumeratibu na kukubaliana, akirejesha wengine watachukua, watakwenda hivyo. Kwa hivyo ni kitu ambacho Mbagala wamekielewa mno, kwa sababu Mbagala kijiografia si tuna eneo ambalo limeminyana hivi, afu linatawaliwa na makazi ya watu kwa asilimia karibu 90. Hatuna mashamba sisi, hatuna viwanda sisi. Viwanda ni vichache tu ambavyo ndio pia nilishaingia nikavitembelea. Na hata meneja mmoja nilishaye kumpandisha katika kampeni zangu wa kiwanda kimoja. Nilimpandisha nikisema huyu nimeenda nimezungumza naye, wanaajiri watu kutoka Gongo la Mboto kwa kazi ambazo hazihitaji taaluma.
Yaani kubeba mavyuma yale pale kiwandani, watu wanatoka Gongo Mboto, wanatoka Kawe, alafu watoto waliozunguka pale hakuna wanaopata kazi katika zile viwanda. Nimewambia nikiwa mbunge mtakaa kukubaliana naye, basi alau asilimia fulani ya vijana wanaopata ajira katika watoke kwenye maeneo yetu pale Mbagala, kwa sababu ni kazi ambazo zinahitaji nguvu tu, hazihitaji degree, hazihitaji elimu yoyote. Sasa wabunge walishindwa kushughulikia yote hayo, wakati hahitaji gharama wala hatoi hela yake mfukoni. Wote walishindwa, wamechemka vibaya sana. Sasa mimi Mbagala mimi nakwenda nao, nazungumza kwenye majogging, kwenye wale wa kubeti wale, nikienda nawapa haya maelezo. Ndio maana unaona wanavurugwa sana na kampeni zangu. Nitakualika Jumapili nafunga kampeni, utakuja kuona hadithi. Kwa hivyo swala la SACCOS ya jimbo wamelielewa, kwa hiyo ni vitu ambavyo nitakwenda kuvitatua katika Mbagala. Lakini pia nimechukua ahadi ya kuondoa hasira Mbagala. Na hichi ndio kitu ambacho mimi nafungamana na vijana wa Mbagala kwa sababu ya hii ahadi yangu, kuondoa hasira. Unajua hasira, Nasoro, ni kitu gani? Mfano leo rais anakwenda kuzindua daraja. Kuzindua daraja, daraja ni kitu kibaya? Daraja ni kitu kizuri sana. Hasa ile itapostiwa kwenye mitandao ya kijamii. Nenda kasome comment, watu wanatukana. Sasa unashangaa huyu anazindua daraja hili linatusaidia kwenye maisha yetu. Kwa nini mtu anatukana? Sasa hasira. Sasa wengi katika hawa wanasiasa wanashindwa kutafiti zile hasira zinasababishwa na nini. Daraja lina manufaa makubwa sana kwa raia, lakini huyu raia anayo elimu ya kujua matumizi ya daraja ili limnufaishe? Yeye haelewi. Ndio maana leo unaweza ukatengeneza barabara hapa, ukiweka kokoto, kijana anakuja anaiba kokoto, anaenda kuuza, kwa sababu akiiba zile kokoto akiuza anapata hela ya kushibisha tumbo lake. Haya ni manufaa ya moja kwa moja. Kwa hiyo yeye anatambua haya ndio manufaa kwake. Barabara kitu gani? Daraja kitu gani? Afadhali barabara anaweza akaithamini yule anayekwenda kupanga pale machungwa yake, mafenesi yake anauza, huyu ndio ataona hii barabara imenisaidia. Lakini wengine sasa, nimechukua ahadi ya kutengeneza senta ambayo kwa Tanzania itakuwa mfano. Yaani Mbagala itakuwa jimbo darasa. Wabunge wengine watakuja kujifunza Mbagala namna mbunge anavyoishi na wapiga kura wake. Kwa nimechukua ahadi ya kutengeneza senta kubwa, na kuna baadhi ya kampeni zangu naonyesha mpaka michoro, maana mimi nakwenda mbele zaidi, naonyesha mpaka michoro itakuwa hivi. Lengo lake nini? Kwanza ni kukuza uelewa wa vijana wetu katika Mbagala, namna ya kutumia miundombinu na rasilimali zilizoko Mbagala kwa ajili sasa ile faida yao binafsi. Umeshanielewa vizuri? Lakini pia namna ambavyo wanaweza wakapata uwezo wa kujiajiri. Hii senta tutakwenda kuitengeneza na naieleza katika kampeni zangu zote tangu siku ya kwanza naanza kampeni. Nimepata maarifa ya kutosha baada ya kukaa na wataalam, ili jambo tutakwenda kulifanya Mbagala. Kwa mimi na mambo mengi sana Mbagala kakaangu, mengi sana Mbagala natakiwa nikayatekeleze, wanipe tu nafasi. Alafu ni vitu ambavyo havihitaji gharama kubwa. Unaona, mimi sijawaambia Mbagala kwenda kuwatengenezea barabara, kwa sababu kwanza hiyo mbunge atakwenda kuomba tu na kutoa mapendekezo. Sina hela kama mbunge wa kutengeneza barabara. Tutakwenda tutapiga makelele, jamani, barabara zetu mbovu, tunataka barabara. Wao wahusika wapo, lakini kuna vitu naweza kuvifanya mwenyewe. Naweza kuvifanya mwenyewe, mfano kama semina, mfano kama hizo SACCOS, mfano kama nini, kwa sababu mimi kwa title ya ubunge nitapata wahisani watanisikiliza. Kwa ni vitu ambavyo sasa wabunge wetu wajifunze kwa mgombea. Wao ni wabunge, wajifunze kwa mgombea. Na kama nitakuwa mbunge, basi nahitaji kuwa mbunge mwalimu kwa wabunge wengine, kujifunza namna watakavyoishi na wapiga kura wao. Na wakinipa awamu hii, basi sijui Mwenyezi Mungu kanipa miaka mingapi duniani, lakini nikitaka Mbagala nitaendelea kuwa mbunge mpaka naondoka duniani.
Na ndio maana sisi tunaamini kwamba maendeleo ya nchi yanachagizwa na chama cha upinzani. Kama umeweza kuona madini yaliyotemwa hapa na mgombea wa ubunge kupitia chama cha CUF jimbo la Mbagala, utazani, angalia taswira ambayo imepatikana katika maongezi yake, ndivyo utaamini kama chama cha upinzani si chama cha chuki wala chama cha kuleta vita nchini, ni chama cha kuchagiza maendeleo nchini. Naam, mheshimiwa, hebu tunataka sasa tuangazie, nafikiri utakuwa umeweza kuona miradi iliyofanywa na Mama Samia Suluhu Hassan. Unaisemaje miradi ambayo mama amepambana kwa namna yake?
Miradi iko mingi sana, lakini mimi sitaki nizungumze yote, mimi nazungumza wa kwetu Mbagala. Alhamdulillah. Sasa hivi Mbagala tunatembea kwenye mwendo kasi. Tena zimeletwa za kutosha, zinafika hata 30 sijui. Siku za kwanza zilivyoletwa vile tulikuwa tunazipotezea potezea, maana tulikuwa na hasira. Tuliambiwa tarehe 1 mwezi wa 9 zitaanza, hazijaanza mpaka mwezi wa 10 tarehe 10 na. Sasa zilivyokuja mwanzoni pale zikawa zinapita tupu tu tunazipotezea, lakini bwana hakuna anayependa shida. Yaani sasa hivi ni kwamba tunajazana na alhamdulillah yapo ya kutosha. Basi ni nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi Kariakoo kwa dakika 15 20, kitu ambacho kwa Mbagala Kimekuwa kama ndoto zilizotimia.
Ndio.
Kwa jambo kama hilo utasemaje?
Huwezi kusema.
Nije hapa jinga, wow, hana lolote. Sasa wakati mimi mwenyewe nishapanda ile mwendo kasi na nimewahi ninapoelekea. Kwa hivyo ndio hivyo. Wamefanya mambo mengi sana.
Ndio.
Kwa ule mwendo kasi ni tunampongeza mama, jambo kubwa. Na sasa hivi tena tumeanza kuchongwa barabara, maana wewe utatoboa mpaka Mkuranga. Basi tunataka nini tena? Tunahitaji sasa raia mmoja mmoja tukaboreshe maisha yao. Mwenye nafasi hiyo ni Saidi Kinyogoli. Mimi naamini kwa usikivu wa mama, hata nikiwa mbunge wa upinzani bado nitapata nafasi tu ya kusikilizwa na kufanya mambo.
Unasema ya waziri. Unaweza ukapenetrate ukapata waziri kwa usikivu wa mama.
Haijawahi kutokea katika nchi yetu ya Tanzania, ila tuliwahi kuona watu wa upinzani wakipewa ukuu wa mikoa na vitu gani. Pengine kwa mama anaweza akafanya Kinyogoli kwa upeo wako na talanta uliyokuwa nayo, we wa kwanza, hata naibu waziri, hebu msaidie huyu fikra kidogo kutoka kwenye upinzani. Basi talifanya hilo jambo. Uzuri mimi ni mtu wa upinzani na napenda upinzani tangu nikiwa mtoto. Kwa CCM sio rahisi, lakini akinipa fursa nitapambana, nitahakikisha na yeye pia simuangushi kwamba hata katika upinzani kuna watoto wanaweza wakafanya vitu vikubwa. Hii nchi tunataka iende.
Okay. Naam, so ni swali tu hili la baada ya habari. Vipi unamwona mama wapi tarehe 29 kwa wagombea ambao walisimamishwa na vyama vingine?
Hiyo nasubiri matokeo kwenye sanduku. Nasubiri sanduku liamue, kwa sababu sisi tuna mwamba mmoja anaitwa Gombo Samandito Gombo. Yupo pale na yeye anakiwasha makusini kusini huko wapi anakiwasha, naamini atatoa upinzani mkali sana safari hii Gombo Samandito Gombo. Japo kwa aina ya wagombea wa urais waliopo, tungempata hata angerejea mzee Lipumba safari hii kingewaka zaidi, lakini kwa sababu alishaamua mwenyewe kukaa pembeni, tumepata Msukuma yule chapa ng'ombe Gombo Samandito Gombo, mambo yatakuwa mazuri.
Mambo yatakuwa
Mama ana eneo lake kwenye siasa za nchi. Unajua mimi nafanya tafiti sana kwenye mambo yangu.
ndio.
Mimi mitandaoni naingia sana.
Ndio.
Mi watu wanaotukana na waangalia, watu wanaopongeza na waangalia, alafu nakuja mtaani. Mimi kule Mbagala na asilimia pengine 70 ya kura za wana CCM. Ushanielewa uzuri? Kuna mambo nayazungumzaga kwenye mikutano, siyazungumzi kwenye interview. Unajua kule mpaka kuna wajumbe wa mashina washatimuliwa kwenye chama kwa sababu ya kunipigia kampeni chini kwa chini. Kata ya Tuangoma. Wa CCM, kwa sababu mimi ni mtoto wao. Sasa wao kila wakinitazama wakaanza kunipigia kampeni kwa watu wao chini kwa chini Kinyogoli. Sasa wao wana vyama vyao. Akaambiwa nyinyi tunawasimamisha kwanza kwa moja mbili tatu na vitu mfano hivi. Sasa kwa sura ya namna hiyo, na wao wanaelewa sera zangu. Kwa sababu vyama hivi vimewekwa kama milango, watu wapite kwa ajili ya kuwatumikia wananchi.
Ndio.
Unaweza kuwa CCM chama kikubwa, lakini ukapata mtu boya tu hawezi kuwasaidia watu.
Na
Huyu anakuwa ndio kero sasa. Mmemleta kiongozi aondolee kero, kumbe mwenyewe ndio kero yenyewe mmemweka pale. Lakini unaweza kutoka katika upinzani mkapata mtu ambaye ni sahihi, mambo yakawa mazuri. Mimi nawaambia kwenye kampeni zangu, mimi sijaja hapa kwa ajili ya kafu, kwa ajili ya upinzani. Nimekuja kwa ajili ya watu wa Mbagala. Kwa sababu dukani pale kilo ya sukari ikiuzwa shilingi 4000, ukienda na kadi ya CCM haupunguziwi bei. Hospitalini dawa hakuna, ukienda na kadi ya CCM haupewi dawa kwa siri. Kipigo anachopata mpinzani ndio hicho hicho anachopata mwana CCM na watu wengine wote. Sasa kushabikia vyama vimekusaidia nini? Kuna faida gani? Tunaangalia mtu ambaye ana vision, anakwenda kutengenezea ya kwetu. Na ni Saidi Kinyogoli. Sasa CCM hiyo wananielewa sana kwenye maneno hayo. Na wakiangalia kweli ananunua dukani kilo ya sukari mpinzani na yeye ananunua kwa bei ile ile. Sasa ang'ang'anie tu CCM, CCM imemnufaisha kitu gani? Kwa hiyo vyama tunaviacha kama vyama, lakini tunakwenda kwa ajili ya maendeleo ya Mbagala. Na ndio maana hata katika ile swali lako mama anaweza akafanya Kinyogoli, kaa pale naibu waziri. Kwa sababu vyama vitabaki kama vyama, lakini tunahitaji kuipeleka nchi sehemu.
na mama namwamini katika hilo. Naam, sasa kuna wananchi wengi hususani pia itakuwa hata jimbo lako la Mbagala, vile vitisho vya wanaharakati wengine au na watu wanaoishi ughaibuni huko kusema kwamba kutakuwa na maandamano na nini na nini, hii itakuwa imewarudisha nyuma kiasi fulani wananchi siku ya tarehe 29. Sasa wewe kama mgombea kupitia chama cha upinzani unatoa tangazo gani sasa kupitia media hii?
Wananchi watoke waende wakapige kura, waende wakapige kura kwa sababu tunafanya kampeni. Sisi tunaona Mbagala tunavyopokelewa kwenye kampeni. Raia wetu wa Mbagala ndio wale wanajaa kwenye mikutano ya kampeni, wanakuja wanasikiliza sera, lakini pia serikali imeshatuhakikishia kwamba usalama utakuwepo na wamejipanga, wamejiandaa. Kwa hivyo wananchi wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote, waende wakapige kura.
Waende wakapige kura. Mimi sitaki kusema sana kwenye eneo hilo, lakini waende wakapige kura, wakachague viongozi wao kidemokrasia watakaokwenda kuiongoza nchi, majimbo yao, kata zao kwa muda wa miaka 5. Waende wakashiriki uchaguzi, ile ni haki yao. Muda wa kuwa serikali imeshatuhakikishia ulinzi, usalama, kila kitu kimekaa sawa, wasipate wasiwasi wa aina yoyote. Na si labda kwenye maeneo mengine, lakini kwa Mbagala mimi naona Mbagala wote tumejipanga kwa ajili ya kwenda kufanya uchaguzi.
Okay. Naam, huyo ni Mheshimiwa Saidi Juma Kinyogoli almaarufu Sheikh Kinyogoli, ni ameingia katika kinyang'anyiro cha kutaka kunyakua jimbo la Mbagala kupitia chama cha upinzani CUF. CUF ni chama kilikuwa masikioni na midomoni mwa watu kwa miaka hiyo mpaka sasa. Hawa ndio walikuwa wapinzani halisi wa CCM na mpaka sasa wapo na wanadunda dunda hilo. Mimi nikwambie tu, umemsikia madini aliyoyatema, akili smart, insensitive zake umeziona. Sasa mimi sitaki kukwambia nini cha kufanya, nadhani wewe mwenyewe una akili timamu, umeona hilo, utajua wewe sasa tarehe 29 kwenda kufanya kitu gani. Kuanzia hapa nilipo mpaka hapo ulipo unaponitazama, sina la ziada. Ni mimi Nasingayoma.